Wanawake hawaoni tabu kutoa siri za wapi? Za ndani, na wakazianika. Wanawake wa sampuli wanashusha heshima. Unaweza ukatembea lakini uko uchi, mtaa mzima umeanikwa. Yeye anaona kama sukari kuongea, hajapata maneno isipokuwa mpaka kudhalilishe. Wanawake hawa wamekuwa ni mwiba, wanaume wamepoteza heshima zao. Sasa ikitokezea ukaja ukapata nyepesi nyepesi, habari zako zimevuja mtaani, unajikuta yule mke unaweza ukawa unaishi naye, lakini moyoni anakuwa amekuwa nini tena? Hayupo tena moyoni. Mwanamke mcharuko ni maangamizi ya dunia. Kuna watu hawafurahii maisha ya dunia ni kwa sababu ya sampuli ya wanawake waliokuwa nao, wanawake wenye kutoa siri. Ewe mwanamke, ndoa ni ustahimilivu, aibu ya ndani hutaki kutoa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatusisitiza wanawake wanaofaa ni wale wenye stara, wanaostiri aibu ya nyumba, wanaostiri hali ya mwenziwe. Haifalii tukatoleana siri, haswa siri za ndani, siri za kimaumbile zibakie ndani. Na ndio maana ibada hiyo inafanyika na wawili, iishe kwa wawili, hawatakiwi watu wengine wajue. Tunaona aina ya pili ya wanawake ambao ni mcharuko wa dunia ni wanawake ambao hawaishi kumwaga siri za nyumba. Hawa wanadhalilisha wanaume. Aina ya tatu ya wanawake mcharuko, mwendo kasi, hawa ni wanawake wanaitwa al-annana. Al-annana ni mwanamke mzuri kimaumbile, shepu imepangika, lakini ukimfuatilia historia yake anatokea mazingira mabovu, hakupata malezi ya dini. Maana yake wanawake hawa hana ile historical background, ile bringing up yake haikuzingatia Uislamu. Maana yake alilelewa kinyume na maadili ya Uislamu. Kweli ukimwangalia machoni ni mzuri, lakini hana maadili. Unaweza kumkuta mwingine anavuta hata sigara, anakunywa pombe, mwingine anakula mpaka madawa ya kulevya, lakini kishepu mashallah, anaita kifaa mwanangu, lakini hakina manufaa. Sasa sampuli ya wanawake hawa huwa kwao hawaoni tabu kuwa wasaliti. Wanawake hawa nyodo imezidi, kwa kuwa anatumia uzuri wake kama bakora ndani ya ndoa. Wanaume wamekuwa wanyonge na sauti huna. Leo wanaume wengi mlioanza kuota kabla ya kulala kwamba ukiwa mwanamke mzuri ndio maisha ya ndoa yatakuwa matamu, kumbe huyo mwanamke mzuri unayemuoa hana mazingira ya dini, anakuja kuwa mwiba wa maisha yako. Hata kusikia, hata kuwa na adabu kwako, anatoka toka, ukimkanya jeuri, na ukikomaa naye sana anakwambia bora tuachane aishe. Na ukiangalia mzuri, hao wanawake muda wa kubembeleza waume, muda wa kutulia majumbani hawana, wala hawana mpango. Kwa hiyo huyu ni mwanamke wa tatu anaitwa al-annana. Angalia Muislamu, ikiwa kijana hujaoa unakwenda katika maisha ya ndoa, hurumia hisia zako, ogopa eti kuanza kuota kabla ya kulala kwamba ukioa mwanamke mzuri sana ndio utafaidi maisha ya ndoa, hali ya kuwa huyo mwanamke amefisidika, huyo atakuangamiza, huyo hana dini. Uzuri wake si sababu, huta enjoy maisha ya dunia na maisha ya akhera. Mwanamke anana ni mwanamke mzuri, anatoka mazingira mabovu. Bwana Mtume Muhammad aliwaambia maswahaba, jiepusheni na mboga za jaani. Wakauliza, zipi mboga za jaani? Akawaambia ni wanawake wazuri kimaumbile, lakini kiasili wanatoka mazingira mabovu. Acheni kuota kabla ya kulala. Kwa hiyo ogopeni sana mboga za jaani, wanawake wazuri waliokosa dini, hawa hamwezi kuishi nao. Badala ya kuwatawala wao ndio watawatawaleni. Ndio haya leo matunda. Kuna vijana wengi wa Kiislamu tunaingia misikitini tunasali, lakini majumba yametushinda, wanawake hawasali, wanakwenda uchi tena jeuri. Lakini saa hizi uko msikitini unasali, ila mkeo umeshindana naye, na yeye anatumia uzuri wake kama bakola na sauti una. Kwa hiyo unaangamia. Kijana, sala yako haikusaidii kumnyosha mke. Mke hana mazingira ya dini, usumbufu mtupu. Yaani yeye kuweka miziki kama kawaida, kwenda uchi kama kawaida, hana dini. Kweli ni mzuri, lakini hana malezi ya kidini. Unaangamiza nafsi yako. Kijana, linda imani yako. Kijana, linda nafsi yako.
Kwa kuhakikisha kwamba usije ukajichanganya kuoa mwanamke anaonekana mzuri hali ya kuwa amekosa malezi ya dini. Tuchunguze, tujiridhishe. Mwanamke wa nne huyu anaitwa Alhadaka. Alhadaka ni mwanamke mwenye tamaa sana, ana tamaa ya vitu, fasheni gani ije lazima aipate, tena kila kitu anachokiona kipya na yeye apate. Wanawake wa sampuli hii tabia zao huwa wana tabia ya kuwazimaazima hata mitandio. Shoga, naomba na mimi niazime mtandio. Shoga, naomba kidogo gauni lako, yani kama mshamba fulani hivi. Kwa hiyo anaazima azima tu, anaazima azima. Mke wangu gauni umetoa wapi? Nimemwazima rafiki yangu. Kwa nini uazime? Tamaa mbele. Hawa wanawake wanataka kuishi kwa mujibu wa inavyoenda dunia, sio inavyoenda hali ya familia ndani ya nyumba. Wanawake wa sampuli kwa tamaa zao wameonekana kila wanachokitaka kwenye nyumba lazima umletee. Sasa kwa kuwa na yeye anajiona ana kitu ambacho anajua wewe umempenda, anatumia bakora kila fashion ya nguo umnunulie. Ndio kuna baadhi ya wanaume unakuta wanateseka kwenye ndoa. Mke kila anachotaka lazima apewe, asipopewa basi hata ile ibada ya ndoa hatoi, inabidi mpaka umletee. Ndio unakuta baadhi ya watu wanakwenda kukopa hela, wanaingia madeni, unamkuta mtu mtaji unakata kwa sababu ya kumtuliza mke nyumbani. Unamtuliza mke kwa gharama ya kukopa, kwa gharama ya kuteseka. Aina gani ya maisha hii? Kwa hakika wanawake micharuko ni maangamizi ya dunia. Wanaume hawana amani katika majumba, wanaume hawatulii, wamepoteza furaha. Wanaume heshima zetu hazionekani. Mwanamke unamweleza kwa mujibu wa hali ilivyo, maisha magumu, soma alama za nyakati, hali ngumu, haelewi. Ili mradi kuna fashion imetoka, anataka lazima aipate. Sifa ya wanawake hawa, usipomtimizia mahitaji, yuko tayari atakwenda kuziniwa ili apate anachokitaka, na akishaenda kuziniwa anajipaopwa mara moja, tunosweti nikishapata na nyuti naacha. Akienda mara moja analikuta jamaa taalamu kweli kweli huko, na linayajua mambo kuliko mmewe. Badala ya mara moja itakuwa mara 100, 100. Heshima hamna. Ndio unaweza kukuta unakaa na mke, mbona hijabu uvai? Ulinunulia? Ulinunulia? Sinunua nivae. Mimi hijabu mwaka jana sivai. Yani kama geji fulani hivi. Kumbe kwa sababu gani? Tamaa imemzidi, anatumia bakora ya tamaa kukutesa. Wanawake wenye tamaa wamewafanya wanaume mioyo haitulii. Unaenda kwenye shughuli, anakuambia kabisa, hapa ukirudi leo nataka ile nguo, usipoleta nguo hatuelewani, hapa hapiki mtu. Kwa hiyo unakwenda kwenye shughuli roho juu. Sasa maisha gani haya? Wanawake hawa kila unachomueleza, kila nasaha unampa, hakuelewi, hatosheki, tamaa mbele. Maisha gani haya? Kwa hiyo wanaume wengi badala ya ndoa wanawake kuwa starehe ya dunia, leo ndoa nyingi wanawake wamekuwa maangamizi ya dunia. Mwadhara wetu wanawake mcharuko ndio maangamizi ya dunia. Wanaume roho juu, mwendo kasi, mchaka mchaka, maisha yanapiga na nyumba zinapiga. Mwanamke wa tano huyo hapa anaitwa Albaraka. Albaraka ni mwanamke muuza sura, ni mwanamke muuza sura. Yaani hawa ni wale wanawake kazi yao wanaitwa, yani wanatembeza sura barabarani, wanatembeza sura barabarani, hawatulii nyumbani, kuguna njia. Kazi yao ni dressing table, kujipula sana, kuvaa nguo za kutaiti maeneo. Yeye muda wote yuko barabarani, hatulii nyumbani, kiguna njia. Wanawake wa sampuli hii, kukiwa na shughuli wao ndio vielele. Shughuli hata kama hajaalikwa, akishafika kielele kaa anawashwa, hata uzuie asikii. Wanawake viguna njia. Wanawake hawa wanatesa sana wanaume. Hawa wanawake kwa sifa ya kujizurulisha, hawa ni wanamtandao wa Ibilisi, wananogesha mtandao wa zinaa, wanatapakaa barabarani ili wahuni waweze kuwapata kiurahisi. Qur'ani inamjenga vipi mwanamke?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya nisaa an-nabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi maradu wa qulna qawlan ma'rufa. Enyi wanawake wa Mtume, enyi wanawake wa Kiislamu, nyie sio kama wanawake wengine wahuni wa barabarani. Mnapotaka kufanya jambo lolote la ucha Mungu, kwa mfano kuongea, basi mnapoongea na watu na wanaume wasiokuwa wenu, kazeni sauti, msilegeze. Msiwe kama wanawake hawa wa barabarani wahuni, wanapita wakilegeza sauti zao. Hao ni wanamtandao, network search inatafuta watu mnara ukamate wawamalize, washazibuka hao vizabizabina. Msiwe kama hao. Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula wa aqimna as-sala wa atina az-zaka wa atina Allah wa rasulahu innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirukum tathira. Mungu anasema nyi wanawake tulieni majumbani mwenu na msitoke isipokuwa mtoke kwa dharura maalum. Tulieni majumbani mwenu na msitoke kutoka kwenu kuwe kwa sababu maalum. Msiwe kama wanawake wale wa kijahilia, msiwe kama wanawake wa zama za kijahilia waliokuwa watulii kwenye majumba, viguu na njia. Uislamu unamtaka mwanamke atulie nyumbani, atunze sauti yake, atulie nyumbani, asizurule zurule, kwa sababu kitendo cha mwanamke kuzurula anakuwa luzibol. Maana yake kile chenye kujianika lazima kifanye nini? Kianuliwe. Msiimarishe mtandao wa zinaa. Tena Allah anawaambia waqul lilmu'minat, waambie Muhammad Waislamu wanawake, yaghdudna min absarihinna, wainamishe macho yao, wayahfadhna furujahunna, na wazitunze tupu zao, wala yubdina zinatahunna, wala wasianike mapambo yao isipokuwa sehemu zenye kuonekana. Tena waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna, na shusheni shungi zenu kwenye vifua vyenu, msitembee wazi. Uislamu unamtunza mtoto wa kike ili kuinusuru jamii. Mwanamke albaraka, yeye hana haja ya kutunza mapambo yake, ya kuhifadhi, yeye kiguu na njia. Ndio hawa wanawake wajikuta wanajipula rangi za midomo, nywele nje, wanatembea barabarani, macho utosini. Hawa ni wanawake walioiacha Qur'ani, walioikana Qur'ani. Hakika mwanamke mcharuko ndio maangamizi ya dunia. Leo dunia inaangamia, ukafiri umemwacha uchi mtoto wa kike barabarani. Leo angalia wanawake wanavyotumika, sauti zao kulegeza. Unapanda baadhi ya mabasi, eti kituo kinafuata, kifuatacho kituo cha Shekilango, lazima ikae sauti ya mwanamke, kifuatacho Shekilango. Kwa nini usingeweka dume liseme Shekilango au liseme urafiki? Yaani lazima iwe sauti ya demu. Sasa kila kona, kija kwenye Bongo Flava ndio hivyo, ukaenda hotelini ndio hivyo, mtoto wa kike. Wakati wanaume wamekula suti, wanawake wanavalishwa vimini, chambo chambo chambo, albaraka. Hawa ni wanamtandao, wanaimarisha zinaa, yani mizigo wanaianika, msipate tabu kuona pisto zile. Shepu yangu mimi hiyo, shepu yangu hiyo ione, njoo haraka, niko sokoni. Wapo sokoni, wanamtandao. Sasa wewe gusa unase, network search, nenda ukafe, ibana utatuua, nenda ukafe kama umechoka kuishi. Kwa ndugu zanguni, wanawake, ukafiri umewavua nguo wanawake na kuanika barabarani ili wawe chambo, ili wauni wasipate tabu ya kuzini. Wale ni wanamtandao. Sasa wapo baadhi ya wanawake wameolewa, bado tabia hizi nao wanazo. Eti mwanamke umeolewa, mwili wako ni mali ya mumeo. Leo unavaa nguo za kubana, unatembea uchi barabarani, mume kasema na wewe usikii. Kwani uliolewa?
Na kabla ya ndoa mume alikwambia anataka mke mstaarabu aweze kuishi naye, ulikubali wewe. Lakini angalia leo wanawake, unaongea naye mnakubaliana, akija kwenye ndoa anabadilika tena, anakusubiri kwanza mpaka mambo yako yawe mazuri. Ushanunua kiwanja, ushajenga nyumba, anajua pale akilianzisha ukimpiga chini mnapiga pasu, na wewe kupiga pasu na tabu, inabidi unavumilia. Ndio kuna mume leo anaswali Allahu Akbar, aki anatesa. Shida nini? Shida nini? Mbona unasemaje? Yapo yapo. Bali insanu ala nafsihi. Kila mmoja, yani kila mmoja ana laki. Wewe hata ukipotezea akili ngoma inakwenda mwenyewe, hii ngoma yangu hii. Tunachambua wanawake wako saba. Kama ukitoka wewe mshukuru Mungu. Yaani utoki. Uchomoki. Wanawake wana aina saba. Hebu unavyozidi kufunguka angalia mkeo. Kama bado sijamgusa tutampata tu. Tuseme inshallah. Bwana Mungu anaagiza wanawake watulie majumbani, lakini wanawake mcharuko wako kiguna na njia. Mungu anaagiza wanawake wasianike mapambo yao, wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna, kwa ume zao tu au kwa baba zao ama kwa baba waume zao. Qur'ani imeendelea chini huku inashuka inasemaje? Wala yadribna biarjulihinna liyulama ma yukhfina min zinatihinna, wala msitembee mkiwa mnapiga visigino vyenu, mnapiga kiasi ambacho mapambo yenu mlioyavaa watu